Kwa jina naitwa Mhandisi Suleiman Bishanga, ni kaimu meneja wa TANROADS mkoa wa Songwe. Mkoa wa Songwe tunahudumia mtandao wa barabara kilomita 982.6. Kati ya hizo mtandao wa lami ni kilomita 255 na kilomita 727 ni za changarawe. Lakini pia tunahudumia madaraja jumla ya 224. Kati ya hayo madaraja 75 yako barabara kuu, lakini madaraja 149 yako barabara za mkoa. Hali ya barabara zetu ni nzuri kwa asilimia kama 94. Asilimia 5 ziko kwenye wastani na asilimia 1 ni barabara zile ambazo zilikuwa kwenye hali mbaya, lakini tumeshaanza kuziattend. Barabara ambazo zilikuwa kwenye hali mbaya ni kati ya barabara ya Mlowo kwenda Kamsamba. Ile barabara imetengenezwa, kwanza ina magari mengi, lakini pia ina sehemu nyingi zina utelezi. Sehemu zile tumejaribu kuzidhibiti wakati wa mvua na tunajaribu kuondoa zile PI kwa kuweka mchanga na kublend kupata udongo ambao ni stable. Barabara nyingine ilikuwa ni Shigamba kwenda Ibaba. Kuna sehemu ambako kunatokea maporomoko ya ardhi ambayo huwa yanasababisha barabara ile ijifunge, lakini kwa mwaka huu tumeyadhibiti kwa kukata yale magema na kuweka rigid pavements. Kwa ujumla hali ya barabara zetu zitapitika kipindi chote cha mwaka, tuja experience sehemu yoyote ambayo imekuwa na breakdown ya kufunga barabara. Sasa kwa kuishukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya awamu ya 6 inayoongozwa na mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, tumekuwa tukipokea pesa. Ukiangalia bajeti yetu ya mwaka wa fedha 21/22 tulipata jumla ya bilioni 11.42, na hizo pesa tumezitumia katika kutengeneza barabara zetu na zimepitika kwa, ndo zimesababisha zile barabara ziweze kupitika kwa mwaka. Serikali hii imetuma pesa zote kwa asilimia 100 na barabara zimeweza kukaa katika hali nzuri. Lakini katika mwaka huu unaofuata wa 22/23 bajeti ambayo ilikuwa imetengwa na serikali ni jumla ya bilioni 11.29. Kati ya hizo tulikuwa na pesa za maendeleo bilioni 2.54. Zote hizi zinatumika kwa mwaka huu wa fedha kuhakikisha barabara zote zinakaa sehemu nzuri. Tumetenga baadhi ya barabara ambazo zinatengenezwa kwa matengenezo ya development. Ukiangalia barabara ya Chang'ombe Mkwajuni kwenda Patamela, kuna section ambayo tumejaribu kuongeza lami ili wananchi waweze kunufaika kuondokana na vumbi na tuweze kuweka lami. Lakini pia kuna barabara za Isongole tulikuwa tunazifanyia ukarabati, Isongole kwenda Itumba, makao makuu ya wilaya ya Ileje. Kule na kwenyewe tumejaribu kupeleka pesa za development kuweza kufanya barabara zile zipitike vizuri na zikae kwenye ubora. Lakini pia serikali yetu hii imekuwa na miradi ambayo tayari imeshakamilika ya kitaifa. Mkoa wetu wa Songwe ulikuwa na barabara ya Mpemba kwenda Isongole, ambayo barabara hii miaka ya nyuma ilikuwa inapitika kwa shida. Lakini sasa hivi barabara ile ikitoka Mpemba hadi Isongole ina kilomita 50. Sasa hivi imekaa vizuri, inatuunganisha na nchi jirani ya Malawi na Zambia. Pia kuna daraja la Mto Momba ambao iko katika eneo la Kamsamba na lenyewe limekamilika kwa asilimia 100. Ile daraja limekuwa kiungo muhimu kati ya mkoa wetu na mikoa mingine ya Rukwa kwenda Katavi. Hali ya eneo lile sasa hivi linapitika na limetengenezewa maingilio ya lami, kwa hiyo pamekaa vizuri. Tukichukulia vipaumbele vya miradi ambayo serikali yetu imepanga kwa mkoa wa Songwe ni zaidi ya miradi 8. Miradi 8 hii itaenda kuondoa na kukuza uchumi, ukizingatia kwamba mkoa wetu wa Songwe uko kwenye lango kuu la SADC. Magari mengi, mizigo mingi na uchumi mwingi unaingilia Songwe kuelekea Dar es Salaam au kutoka Dar es Salaam kuelekea nchi jirani za Zambia, Kongo na kwenda SADC. Sasa tuna barabara muhimu sana ambayo inaanzia Tunduma kwenda Igawa yenye jumla ya kilomita 218. Serikali imepanga kuitengeneza barabara hii kwa njia nne, na tunaishukuru serikali kwamba hatua za kuweza kumpata mkandarasi ziko mbioni na muda si mrefu barabara hii itaweza kutengenezwa kwa njia nne. Lakini pia tuna barabara nyingine yenye kipaumbele kwa mkoa wetu wa Songwe ni Mlowo kwenda Kamsamba yenye jumla ya kilomita 130 na ina mchepuko wa kipande cha kilomita 17 ambacho kinaanza Utambalila kwenda Chitete. Chitete ni makao makuu ya wilaya ya Momba. Serikali tayari tulishafanya design na tuko kwenye hatua za kutafuta pesa, kwa maana ya pesa zikipatikana barabara hizi ziweze kutengenezwa kiwango cha lami na wananchi waweze kuondokana na adha ya vumbi. Lakini pia kuna barabara ya Isongole kwenda Isoko hadi Ngana kwenda Katumbo Songwe, ina jumla ya kilomita 124. Barabara hii inayotuunganisha kati ya mikoa ya Songwe na Mbeya, lakini pia nchi ya Malawi kwa maana ya kutuunganisha kule Kasumulu. Barabara hii iko kwenye design na sehemu ya kwanza ya barabara hiyo ambayo inaanzia Isongole kwenda Isoko tayari imeshatangazwa na mkandarasi tayari anatafutwa, kwa maana ya tathmini za zabuni ziko hatua ya mwisho ya kumpata mkandarasi atakayejenga kipande cha kilomita 52, na baada ya hapo nafikiri kipande cha kutoka Ngana kwenda Kasumulu hadi Ipyana hadi Katumbo Songwe atapatikana na kwenyewe kutaunganisha na mikoa yetu ya jirani. Katika vipaumbele vyetu vingine kuna barabara ya Rwanda Idiwili kwenda hadi Itumba ina kilomita 79. Barabara hii tuiunga na barabara ya Mahenji kwenda Asamba hadi Vwawa kwa maana ya kuunganisha mji wetu wa Vwawa na mji wa Mbozi na Vwawa na Mlowo kuweza kukua. Iko kwenye hatua ya design, lakini sehemu ya kwanza ambayo tayari ishakamilika, mkandarasi tayari ameshaanza kipande cha kuanzia Rwanda kwenda Idiwili. Ameanza mwezi huu na tunatarajia baada ya miezi 12 atakuwa ametutengenezea kipande cha sehemu ya kwanza ya barabara ile. Tuna barabara inayotoka Chang'ombe Patamela hadi Makongorosi, hiyo iko upande wa wilaya ya Songwe, ambayo itatuunganisha sisi na Mbeya, lakini kuelekea mikoa ya Tabora kwa upande wa Makongorosi na Singida. Na tuko kwenye final design na imeshakamilika. Sasa hivi ni kuanza kutafuta pesa kwa ajili ya kuijenga, na imani na serikali hii kwamba tutaweza kuijenga barabara hili kwa muda mfupi unaokuja. Tuna madaraja mawili katika barabara katika wilaya ya Songwe. Madaraja haya yako mto wa Muheza na Magamba katika barabara ya Galula kwenda Namkukwe. Tayari design tumeshamaliza na serikali sasa hivi inatafuta pesa tukayajenge yale madaraja. Yale madaraja yatakuwa ufumbuzi wa kudumu kwa wananchi ambao wanatumia barabara ya Galula kwenda Namkukwe, kwa maana kule kuna sehemu za uzalishaji wa mazao, lakini na madini na wafugaji wako wengi. Tuna kituo cha ukaguzi wa pamoja cha Iboya ambacho sasa serikali imedhamiria tutengeneze sehemu ya ukaguzi wa pamoja ambayo kituo hiki kitahusisha idara zote za serikali, lakini na tutakuwa na parking, tutakuwa na facility zote, mahoteli na kila kitu. Kwa hiyo kituo hiki kwa sasa hivi tuko kwenye hatua ya kufanya tathmini kwa wananchi ambao wanaathiriwa na mradi huu. Mara tukishamaliza tathmini, nafikiri serikali itatoa pesa tuwafidie, tuanze maandalizi ya kujenga kituo hiki. Ili tuweze kukuza miji yetu, serikali pia imepanga kufanya mchepuo wa barabara ambazo zitasaidia kwa mji wa Vwawa, tunaita Vwawa Bypass, ambayo itaanzia sehemu moja inaitwa Asamba, inapita Old Vwawa, inaenda kutokea Mpemba, na sehemu nyingine inaanzia, itakuwa ni mchepuo wa Tunduma, kwa maana mtu anayesafiri kwenda Rukwa hata hitaji kwenda Tunduma. Akifika Mpemba ata bypass ile Tunduma, ataweza kukatiza kwenda kutokezea sehemu yetu ya mzani wa Mkangamo. Vipaumbele hivi kwetu sisi Ni muhimu na serikali imeshavitupia jicho, tuna imani vitaboresha maisha ya wananchi lakini na uchumi kwa ujumla. TANROADS mkoa wa Songwe, na kutokana na maelekezo ya wizara na kutoka kwa mtendaji mkuu wetu, tuna jukumu la kuboresha miji yetu ikae vizuri. Kwa sisi hapa tumeshaanza kuweka taa kwenye miji yetu yote mikuu ya wilaya, ambako tumeanza na wilaya ya Songwe, tuko wilaya ya Ileje, hapa Mbozi tayari na Momba kwa upande wa Tunduma tumeanza kuweka taa, lakini tuna kiupekee zaidi tunataka tupeleke taa nyingine kwenye makao makuu ya wilaya ambayo yako kule Chitete. Kufika mwezi wa 5 mwishoni zile taa kule zitakuwa zimefungwa ili wananchi waweze kujivunia uboreshaji wa miji hii. Lakini tutaendelea kuboresha kwa ajili ya kupamba miji yetu na kutengeneza service roads. Tumeanza kwenye miji ya Mlowo na mji wa Vwawa kutengeneza service road. Wale watu ambao hawahitaji kwenda kwa haraka wanaweza kupitia kwenye service road. Tumeanza nazo, lakini baadaye nafikiri zitaboreshwa zaidi tuweze kuwa na matumizi mazuri ya barabara kwa wananchi wetu. Tuna mpango wa kuweka vivuko vya watembea kwa mguu ambavyo ni vya kupita chini baada ya kupanda juu au kukatiza barabara. Tumeona sasa tuwe na mfumo wa kuweza kupita chini. Hivyo vivuko vinaitwa underpass au bypasses. Tutaanza na kivuko kimojawapo pale Tunduma ambako inajengwa soko kubwa la wafanyabiashara, ili mwenye kuweza kutaka kuvuka barabara ataweza kuwa anapita chini yake. Nafikiri kwa upande wa serikali, kwa wananchi, sisi tuseme tuishukuru kwa maana tumejaliwa barabara zetu zimekaa vizuri, lakini tumepewa upendeleo wa makusudi kuweza kuhakikisha barabara zetu zinakaa vizuri na zinaboreshwa zaidi kwa minajili ya kusaidia wananchi wetu na kukuza uchumi wa nchi kwa ujumla.